Baada ya kuwekwa uongozi wa kijeshi katika majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri nchini DRC, mashirika ya kutetea haki za binadamu yanalalamikia tatizo la mahakama kushindwa kutatua shida za wananchi, haswa baada ya kazi ya mahakama pia kuwekwa chini ya usimamizi wa jeshi. Austere Malivika na taarifa zaidi kutoka mjini Goma.
Baada ya jeshi kuchukua usimamizi wa majimbo ya Kivu Kaskazini na Ituri, mahakama za majimbo hayo pia zimewekwa chini ya jeshi la FARDC. Hatua hiyo imeleta shida na kero kwa wananchi wenye mahitaji ya kimahakama, huku mashirika ya kiraia yakipinga hatua hiyo. Wananchi walio gerezani na wengine ambao wamekuwa wakisubiri hatima yao kutoka kwa mahakama hawajui hatima yao baada ya uamuzi huo.
Shie tunaona sasa ni problème itaendelea kuongezeka kila siku na kunyanyasika itaendelea kuongezeka kila siku na kuuawa pia. Juu tuko tunaona wakati wengine sa banaisimamisha vile, hakuna wakati gisi mtu atapata sheria yake na hakuna gisi mtu atapata kurasha ya kukimbilia tena kule juu batakuwa wanasimamisha gisi mtu ya kujifasiri. Na wakati bataifungula kila mtu anaendelea kujitetea, itaonekana ni ya lazima zaidi na mbora zaidi juu kila mtu atapata gisi ya kukia kujifasiria na kuonyesha mwenye sheria anapata haki yake na mwenye kukosa wanaomba aseme hona sheria.
Kwa kuona wakati tulikuwa tunatumainia kwamba tunatafuta tuanze samba na mwisho sasa wanasimamisha. Wakati wanaposimamisha inatuletea shida ya kutokujua siku gani tribunal inapaswa kuanza, kwa gisi kila mtu ajitetee na apate haki yake kupitia gisi atakavyosamba na mwenyeko naye shida.
Wanasheria wameshauri wananchi kuelekeza kesi zao katika mahakama za kijeshi, kwani wao ndio wamepewa majukumu ya kuzisikiliza kesi zote.
Watu hawazoee mahakama ya kijeshi, ndio maana wanahangaika. Normalement kungepasha kuwa mesure d'accompagnement juu ya kusema mambo yote ilikuwa napitaka mbele ku mahakama ya raia huku iendelee kupita kule. Kwa hiyo watu walikuwa mu confusion, hawakukuwa najua kama mambo inaendelea huku ku mahakama ya kijeshi.
Mahakama ya kijeshi itaendelea kushika uongozi Ituri na Kivu Kaskazini hadi jeshi lihakikishe limedhibiti hali ya kiusalama kufuatia hatua ya dharura iliyowekwa na Rais Felix Tshisekedi imalizike. Austere Malivika, VOA, Goma.